Kituo cha mafunzo kwa maafisa wa polisi cha Embakasi B kilijawa na huzuni tele mchana wa leo. Huzuni hii ikitokana na hafla iliyoandaliwa hapa ya kuwakumbuka maafisa wa polisi waliouawa wakiwa kazini.
I was a widow to the late Samson Kupere Dikir, who was working as a Kenya police at Dadaab Station until his demise on 2nd January 2023 in line of duty through a gunshot.
Today I found myself shedding tears when I saw young widows young enough to be the age of my daughters.
Baadhi ya wajane walioachwa wakiirai serikali kuhakikisha maafisa wa polisi wanapewa zana nzuri za kivita, kwani wengine wao wamekuwa wakiuawa kutokana na ukosefu wa zana hitajika. Waziri Kindiki akiahidi wanashughulikia suala la kununua zana hizo ili kukomesha mauaji kama yale.
I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died.
We are going to upgrade our air assets, our land assets, our mobility, especially for serious and dangerous operational areas, to provide armored, protected, and anti-mine mobility vehicles so that our officers do not get the exposure that they have got in the past.
Maafisa wa polisi pia wameshauriwa kutumia zana walizonazo vyema na wasikubali kuangamizwa na magaidi.
Ofisa wowote wa usalama, awe ni ofisa wa polisi, ofisa wa jeshi, Kenya Defence Force, Kenya Prison Service, the weapons that you are assigned are weapons bought by the taxpayers of the people of Kenya. And the authority that you've been given over those weapons is that you must use them to neutralize dangerous criminals and act fast, effectively, and lawfully in good time, and don't allow a criminal to bring you down or to bring down a citizen.
Kwa upande wake, Inspekta Mkuu wa Polisi Mhandisi Japhet Koome amewarai maafisa wa polisi kutojiingiza na uraibu wa pombe, kwani pombe imekuwa ndio msingi wa vifo na msongo wa mawazo miongoni mwao.
Hii kitu haitakusaidia, itaharibu heshima yako, because what do you go, you have killed watu kwa sababu ya pombe. Utaambia hiyo aibu. What do you tell your families kule nyumbani? Uliajiriwa ndio uje unywe pombe? Hii kitu is useless.
Zablon Macharia, Undugu TV.